E bwana, karibu sana tuzungumze soka, na hapa tunazungumza mchezo ambao umetamatika hivi punde, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao umewakutanisha Young Africans, bingwa mtetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara NBC, na Mbeya City ambao walikuwa pale katika uwanja wa KMC, mchezo ambao ulianza majira ya saa 12:30 kwa saa za Tanzania, na tukishuhudia Yanga akimchapa Mbeya City goli 3-0, goli 6-0. Nimekumbuka goli tatu za jana za mtani wa Young Africans, goli 6-0, goli ambazo tunasema zimezaa alama tatu katika zile alama 44 kabla mchezo huu. Young Africans anakuwa na alama 46 hivi sasa, gap linakuwa kubwa, lakini akiwa na michezo 19 tayari katika ligi kuu Tanzania bara. Tuzungumze na shabiki wa Young Africans hapa, niko na mwenzangu anaitwa Neymar, yeye ni shabiki wa Yanga na pia ni mfanyakazi wa JNR Mtita Unisex Saloon kwa upande wa kule upande wa saloon. Yeye ameupokeaje ushindi kama shabiki wa Young Africans, lakini pia na yapi ya kusema. Pia wewe una maoni mengi sana kama mdau wa soka, pia shabiki wa Young Africans ambaye watutazama hivi sasa, unaweza kuachia maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV. E bana, discussion hii inapewa nguvu kubwa sana na KP Auto Color. Hawa ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo amenituma nikufikishie siku hii ya leo. Neymar, mambo vipi mzee?
Safi, mambo vipi babwari?
Shwari.
Shwari kabisa.
Naona mashabiki wa Yanga mmefurahi sana ushindi huu wa goli 6-0. Mlitegemea hiki katika mchezo wa leo?
Tulitegemea kwa sababu tushazoea. Sio tulitegemea kwamba tunajua wale waliotoa sare ni awamu yao sasa kujieleza kwani sare walipata jipataje. Hii ni sasa hivi hii ni kama funzo tu kwa ambazo mechi zijazo za mbele. Tunajua kuna watu na watafuta. Huu ni msako babu Ali. Ngoja nikwambie.
Mmeanza kutamba ushindi wa goli 6 mara tayari.
Sio kutamba. Sisi toka turudi ile mapumziko ya siku kadhaa ambayo tumepumzika toka
ya FIFA series.
Yes.
Zile mechi.
Yeah, tuliporudi umeona kiwango cha Yanga kiko hali gani mpaka sasa hivi. Huyu kupata 6 yenyewe shukuru. Tulikuwa na uwezo kumtandika mpaka hadi goli 10. Kwa hiyo tunaita msako wa mwana ukome, msako wa mwana ukome kwamba kuna mtu anatafutwa. Yes, leo jiulize leo babu Ali tarehe ngapi? Hebu niambie leo tarehe ngapi leo?
Leo bwana, leo ni tarehe 16 leo.
Tarehe 16 bado siku bado kama wiki mbili, siku chache tu tunamaliza. Kwa hivyo kama sijajua basi tusifungulie kodi sana. Kuna watu ambao wametoa sare. Wewe kama unafikiria huyo fikiria, lakini kuna watu wametoa sare ambao tunatarajia kukutana nawe wiki zijazo tu. Na imani kama tutakutana naye. Kwa hiyo kuna mtu tunamtafuta. Kwa hiyo hii ni taarifa. Na imani kuna watu walitumwa pale kwenda kuchunguza mechi uwanjani. Tumewaona watu baadhi ya watu wanaingia pale kwenda kuangalia Yanga anachezaje. Sasa ndio tumempa salamu sasa kwamba iangalie Yanga inacheza hivi. Ukija kicha kicha tena inakaa pale.
Lakini quality ya Mbeya City tukiangalia Neymar na Young Africans magoli ambayo mmeshinda leo, unadhani mlikuwa mna deserve kushangilia ushindi huu kwa quality, nafasi ambayo ipo Mbeya City kwenye ligi kuu Tanzania bara na nyie nafasi ambayo mpo mpaka sasa?
Tukizungumzia nafasi ambayo yuko Mbeya City hatuwezi kuzungumzia kwa sasa hivi, na haiwezi kuzuia kwamba mwananchi asiwezi kuishangilia kwa hii Yanga ambayo imepata ushindi. Kwa sababu Mbeya City huyu ambaye tunamzungumzia leo kala goli 6 ni Mbeya City huyu ambaye ametoka kutusumbua mkoani, tukatoa naye. Na mtu wa kwanza ambaye sisi kutusumbua kutuwekea rekodi mbaya Yanga ni alikuwa Mbeya City kwenye ligi ile msimu huu. Kwa hiyo kwa safari hii kumwadabisha, kumpa kichapo kama hiki inastahili kwa Mbeya City na inastahili wananchi wafurahi kwa kiwango chao ambacho wamekiona kutokana na mechi za nyuma ambazo wamezicheza. Mechi za nyuma kwa sikufichi babu Ali, mechi za nyuma Yanga tulikuwa tunateseka tukienda mkoani tukicheza saa matokeo hayakuwa sawa kabisa. Kwa hiyo kwa leo kwa kiwango ambacho tukimeonyesha, bingwa Yanga.
Yanga bingwa.
Usemi wa tajiri, bingwa Yanga.
Yaani goli 6 tayari zimeanza kuwatia jeuri kwamba Young Africans bingwa tayari.
Sio goli 6 babu Ali, tunazungumzia ushindi. Ushindi ambao anaupata Yanga, nani sasa hivi wa kumzuia babu Ali? Sasa hivi Yanga ambao ushindi anaupata, nani wa kumzuia? Hebu ukiniambia wewe babu Ali, ukiangalia mbele ambazo watu ambao wamebaki mbele, nani?
Kwani Neymar, kuna kitu gani ambacho kimebadilika kwa Yanga kutoka ile Yanga ambayo ilipata sare dhidi ya Mbeya City na Yanga hii?
Yanga imebadilika kwa viwango vya wachezaji, nafasi ambazo wanazicheza na ubora wa wachezaji upo hali ya juu. Tukimwangalia mchezaji moja moja, tukimwangalia Okero, Alani Okero, Star Boy, mechi 3 mfululizo, assist 5. Nani utamtafuta mchezaji gani wa ligi ile ambaye amefanya hivyo?
Mwenye assist 5.
Yes, mechi 3, assist 5.
Nani nitafutie mchezaji ligi letu ya Tanzania. Tukianza pale Yanga, tukifuatia pale, tukifuatia wapi, tukifuatia hao wengine wengine, nani nitajie? Starboy peke yake ambaye anaweza kufanya kiwango hiko kiwe bora zaidi.
Sema mchezaji mbona kama wa kawaida sana.
Yule mchezaji wa kawaida. Starboy kazunguka Afrika.
Bado wa kawaida.
Starboy sio wa kawaida. Starboy ni mchezaji wa hali ya juu. Kuchezea Tanzania ni basi tu, kwa kuwa Yanga yenyewe ina bahati. Sio Yanga kwamba ina uwezo, Yanga ina bahati kumpata Starboy Allan Okello. Sio kwamba Yanga kwamba ina uwezo mkubwa kumchukua Allan Okello. Ni Allan Okello sisi katuonea huruma na timu yake ambaye la kidogo anaonyesha anaipenda kidogo, bali ngoja nikawasaidie watu wafike hapa. Sio kwamba sisi tuna uwezo wa kumlipa Allan Okello. Allan Okello ni mchezaji mkubwa Babu Ali. Hazi kubwa. Allan Okello anaanza Madrid. Allan Okello
Bwana Neema, bwana. Hebu Neema bwana, hapo wadau wa soka bwana unashangaza kidogo.
Babu Ali sio kushangaza.
Kilo huyu hapa unamzungumzia.
Kiangalia kiwango.
Furaha ya goli 6 Neema.
Sio furaha. Allan Okello katoa assist kama mechi ambayo tumeshinda goli 5. Kaonyesha kiwango cha hali ya juu. Yeye ndo kaamua hii mechi bana, hii mechi sisi tunashinda goli 3. Tumeshinda goli 2. Yeye ndo kaamua hii mechi tunashinda goli 2. Umesijui mnanisikia Babu Ali? Mechi 3 mfululizo anaamua yeye, yeye ndo anaamua. Mechi 3 mfululizo. Yeye ndo anaamua ushindi na uweka Yanga anakuwa juu. Haya, niambie Madrid pale nani atakumfanisha na Allan Okello, Starboy?
Wako watu level nyingine hizo unazungumzia Neema.
Kiwango cha Vini, cha Vini hauwezi kufanisha na nani bwana Allan Okello Babu Ali. Hauwezi kumfanisha Vini na Allan Okello. Vini ni janja janja inamfanya aishi pale Madrid. Allan Okello na mpira laini slow. Yes. Yes. Mpira very good, very nice. Tusiongee sana Kiingereza kwa sababu sio vitu vyetu. Mimi
Bwana, hao ni mashabiki wa Yanga wanatamba sana, lakini Neema umetuma salamu mwanzo, umesema kwamba kuna vilabu ambavyo vilipata sare na Young Africans, wataeleza hizo sare zimepataje. Labda unakumbuka sare ambazo mmezipata ni nani na nani, wapi na wapi ambao waliwapa matokeo magumu ya alama moja?
hii inasema sasa hivi.
Orodhesha tu hivyo vilabu,
Sio mtu ambaye tumetoa na sare ndio mia matokeo atakuja kuyapata haya. Umesikia? Kuna watu walitupa ugumu. Tulipata ushindi lakini walitupa ugumu. Na hao wapo kwenye foreni ya kupokea kikichapo. Goli 6, goli 7 kwenda mbele. Huu 6 ni ushindi mdogo kwa Yanga. Goli 7, 8, 9, 10 kwenda mbele. Ni ushindi ambao unafuatia sasa hivi kwa Yanga. Na watu ambao tunawatafuta akiwepo ule.
taje tu, sio nafahamika. Kuna TRA alikupa sare
Ngoja tuache sasa. Kuna tukiacha TRA, TRA bado mtoto mdogo. TRA ndo kitamkuta kama kilichomkuta huyo. Kuna wala nyama. Unajua wala nyama?
kina nani tena? Inaonekana kama kuna timu moja ndio umeitarget zaidi.
Babali. Mara ya kwanza nimesema kuna mtu tunakutana naye wiki zijazo. Asijamtaja ni nani. Safari nimetaja wala nyama, sijamtaja ni nani, Babu Ali. Usitaki unigombeshe na watu Babu Ali.
Nyama ni wengi, hata nyie mnakulaga nyama, sio mnakunywa supu nyie.
Sisi wala supu, sisi wala supu.
Kutokana na nyama. Lakini
Chapati, chapati Babu Ali. Umesikia? Kuna wala nyama. Kuna wale wauza skrimu, na wajua wauza skrimu sina wajua kabisa. Ehe. Alafu kuna wale pale hao, kuna wale watoza ushuru na wajua hata wenyewe leo ambao natumia uwanja wao nao watoza ushuru pia. Tustaje. Wale watoza ushuru wa mkoani, watoza ushuru wa mkoani, wale wamehamia mkoani wale. Wamehamia mkoani, wamekimbia, watoza kodi wamehamia mkoani, wamekimbilia mkoani. Wale wapo kwenye listi la kupokea hiki kichapo ambao watu tunawatarget na watumia hizi salamu. Alafu tukitoka hapo kuna watu ambao wametupa ushindi mgumu kwenye hili ligi, yani ushindi mgumu kwamba Yanga katumia nguvu kubwa kupata ule ushindi. Umesikia? Nao wamo. Sijui unanisikia Babu Ali. Ila hawa watatu ambao nimekutajia, mtoza ushuru, eti mtoza ushuru, mtoza nani, mlipa nani, mtoza nani? Mtoza kodi. Yes, wala nyama. Umesikia? Na hawa walambalamba watatueleza kwa nini walipata sare. Na yule wewe Babu Ali ujiulize kwa nini mtu alipata sare akashangilia paredi. Sana aliogopa kichapo hiki. Alishajipigia target kwamba bwana mimi hii naenda kukutana na Yanga napokea kichapo cha goli 6. Bahati nzuri kambulia kupata sare, karudi kafanya paredi pale.
katika goli 6 za leo nakwambia uchague goli lako moja bora zaidi. Ni goli la nani? Moja tu bora zaidi.
Babu Ali unanipa kwenye wakati mgumu Babu Ali. Kila goli bora pale.
Ndio kila goli bora, lakini kuna lile bora zaidi ukasema ile goli ase ni noma sana.
Bwana, hii inahitaji nifikirie sana. Maana kila goli bora.
Leo
Pacome kafunga goli bora.
kafunga Mohamed Hussein.
Yote mawili. Mimi naweza nikazungumza kwanza tuache yote. Pacome. Kamlaza mtu chini, funga goli lile pale, ni goli bora kwa.
Kwako ndio goli bora katika mchezo wa leo.
Goli ambalo linahitajika kutumia akili ambayo huwezi kupata kwa mtu mchezaji mwingine. Kwa wale wala nyama huwezi kupata kule. Nani unaweza kunitajia ambaye anaweza kafunga goli kama lile? Yaani mpaka magoli ya jana ambayo yamefungwa mtu anakaa chini anajiuliza, magoli yameingiaje ingiaje? Mtu haelewi yani. Anakaa hii Simba magoli yamepataje? Yaani mpira natamani hata wache kushabikia mpira wa Bwali kwa magoli ya jana. Ila kwa leo unajua kabisa mtu katoka na mpira kaingia pale, piga goli kamba. Wewe unaweza kunizungumzia goli la pili ambayo amefunga Pacome, mpira umechezaje bwana? Goli la pili la Pacome. Yaani tuseme la kwanza, yani tuseme la pili kwenye mchezo, la kwanza kwa Pacome. Limefungwaje fungwaje? Piga pasi chapu, mtu kageuka kamgeuzia, piga kule, rudi tena kwa Pacome, Pacome dundisha kamba. Golikipa kakaa chini anaangalia. Sijui nisikia Babu Ali. Hii kwa Yanga ya sasa hivi, ngoja nikufunulie tu baba. Yanga ya sasa hivi kashaamua kuchukua ubingwa, kwa hakuna wa kumzuia sasa hivi. Usione ajabu kesho kutwa mtu anagoma kuingia uwanjani. Yeye ndio mwenyeji lakini anagoma kuingia uwanjani.
Wapinzani wanaweza akakimbia.
Ai Babu Ali, shatokea hiyo Babu Ali. Kama ameshindwa kufunga kipindi cha Ramadhani Babu Ali, Ramadhani ikisha Yanga akamatiki Babu Ali, si nikwambie. Ikisha Ramadhani Yanga akamatiki. Yanga unaweza kumshika kipindi cha Ramadhani, wachezaji wana swamu zao. Sijui unanielewa Babu Ali?
After Ramadhani Yanga nyingine.
Yanga akamatiki, mtu anakula goli 7, 6, zile 5 naona kama zinaongezeka.
Neymar, neno lolote la mwisho kwa wanayanga wenzako unawaambia nini walau kwa ufupi sana?
Wanayanga wenzangu mimi hapa hongera kwanza kwa ushindi, na hapa hongera kwa ushindi, na shauri yangu lingine wale wanachama wa Young Africans waendelee kuisupport timu yao, waendelee kulipia wanachama kadi zao, na sisi yes, na sisi ambao tuendelee kulipia wanachama zaidi, na bado ambao bado hawajajisajili kwenye wanachama wa Yanga waendelee kujisajili, tuendelee kuisupport klabu yetu endelee kuwa kubwa. Engineer tunataka tumpe moyo afanye makubwa, ambacho kilichobaki sasa hivi ni Yanga kuchukua taji la Afrika na kumiliki uwanja wa kwetu tu. Kwa hiyo wana Yanga tuwe wamoja, tushirikiane, tusupport klabu yetu ili tumiliki hivyo vitu. Sinajua Babu Ali. Na imani ligi la mabingwa wa msimu ujao ni la kwetu, tunajua. Kama msimu huu ana bingwa anatarajiwa ambaye tumemfunga sisi, yani sisi ndio tumemfunga kwenye kundi letu. Sisi ndio tumemfunga. Nani mwingine? Ndio bingwa ambaye anatarajiwa kuja kuchukua ubingwa. Sisi tutashindwa nini kuchukua msimu ujao? Kwa hiyo na imani yule sisi tungemtoa, tungeenda sisi bingwa, tungekuwa sisi. Bingwa ambaye anatarajiwa kuwa bingwa ni AFC FAR Rabat. Na sijui namkumbuka sijui. Sisi ndio tumefanikiwa yeye kumfunga mpaka sasa hivi ninavyokuambia sasa hivi Babu Ali. Sisi ndio tumefanikiwa kumfunga FAR Rabat. Na sasa hivi anatarajiwa kuwa bingwa. Sijamwona kumzuia FAR Rabat sasa hivi. Kwa msimu ujao ile nafasi ya FAR Rabat ambayo ameipitia, FAR Rabat kapitia mgongo wetu Babu Ali, ujue. FAR Rabat kapita kwenye mgongo wetu. Kwa msimu ujao sisi tunaenda kuchukua nafasi yetu na kwenda kuchukua kuwa bingwa. Alafu msimu unaofuata sisi tunajenga uwanja, tunamaliza Babu Ali.
Mimi Neymar nikushukuru sana bwana kwa timu yako bwana Neymar.
Asante sana, mimi nashukuru Babu Ali.
Yes, huo ni Neymar shabiki wa Yanga bwana, umesikia mengi bwana, tambo zake baada ya kumkanda mtu leo goli 6, akisema kwamba Allan Okello hata kwenye kikosi cha Madrid pale ambao jana wameaga michuano ya UEFA anapata nafasi vizuri. Ni furaha baada ya goli 6 bwana, wala usishangae ukaweka comment ambayo kidogo ya kustaajabisha hapo. Bana, sisi hatuna la ziada kutokea hapa, lakini kwamba subscribe YouTube channel yetu kama bado hujasubscribe kupata exclusive nyingi sana za wale wadau wa soka ambao unawapenda kupitia YouTube channel yetu. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii, tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color. Hawa ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex au pale karibu kabisa na ile daraja la reli ya SGR, ile reli inayopita juu pale. Sasa bwana, mikoani pia wanatuma mzigo pale ambapo utaweka oda yako, basi wanakutumia mzigo kwa uaminifu mkubwa sana, na wanauza rangi original, rangi OG tunaita, rangi bora kabisa kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Hapo kuna rangi mbalimbali ambazo tutazipata kama aina ya metallic, 2K, NC, Hardener, Tina, Standard, Zote ni kwa bei nafuu na hizi zote ni rangi original kabisa. KP Auto Color pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta. Yaani hapa wana mix rangi kwa kutumia kompyuta, wanaskani sample ya rangi ambayo inakuwa inahitajika ile sample na inapatikana rangi halisi bila makosa. Sasa wewe kama ni mpaka rangi magari, basi wachague KP Auto Color, kazi yako itaonekana bora kabisa mbele ya wateja wako. Au pia wewe ni mmiliki wa gereji, basi leo hii kujipatia rangi bora, fika pale KP Auto Color. Kama ni mmiliki wa gari unahitaji rangi bora kwa ajili ya gari yako, rangi ambayo itadumu bila kuchakaa kwa muda mrefu, KP Auto Color wanakukaribisha sana pale Ilala. Sasa tembelea Instagram page yao ujione mambo mengi mazuri sana, mawasiliano yao kupitia @kp_auto_color. Bwana, hawa ndio mabingwa kuuza rangi bora za magari hapa town. Till next time, endelea kuwa nasi kwa ajili ya exclusive interviews. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.